Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Vijana wa shule za sekondari wanaoshiriki UMISETA mkoa wa Ruvuma wametakiwa kudumisha nidhamu wawapo uwanjani ili waweze kufikia malengo yao. Wito huo umetolewa na afisa elimu mkoa wa Ruvuma GHARAMA KINDERU wakati wa kufungua michezo hiyo ili kuweza kupata timu itakayowakilisha mkoa wa Ruvuma katika michuano ya UMISETA inayotarajia kufanyika jijini Mwanza mwezi Juni mwaka huu.
Wote kwa umoja wenu mudumishe nidhamu. Lakini ndugu zangu, pia michezo ni ajira. Madhumuni makubwa kuwapima nyinyi kitaaluma, lakini pia katika michezo. Wale ambao wameshindwa kwenye sekta ya kitaaluma wanaweza kufanikiwa kwenye michezo. Kila mmoja ajitahidi kwa bidii kabisa kucheza na kushiriki kwa nidhamu yake yote ili hatimaye aweze kufanikiwa kama ajira. Na michezo inalipa. Akina Lionel Messi wanapata pesa ndefu kweli kweli. Michezo pia ndugu zangu inakuza uzalendo. Nchi yetu ya Tanzania ili iweze kuendelea inahitaji wasomi wazalendo, na hasa katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia kuelekea katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda nchini Tanzania. Lazima tujenge moyo wa uzalendo.
Aidha, Kinderu amewaasa washiriki hao kuwa makini na michezo hiyo kwa kujiepusha na ngono uzembe.
Ukimwi na hapa upo. Msitumie vibaya fursa ya kuwa na mkusanyiko huu kufanya matendo ya ngono zembe. Utapata ukimwi, ukatize safari yako ya kuelekea kuwa rais, kuwa waziri mkuu wa nchi hii. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari.
Kwa upande wa afisa michezo mkoa wa Ruvuma Asani Katuli, yeye alikuwa na haya kwa walimu wa michezo.
Wito tulionao kwa wote ni kwamba hii michezo inawalenga sana vijana wa sekondari ambao wengi wao wako katika shule za serikali. Cha muhimu tu ni kwamba wale walimu ambao wako kule kwenye shule za sekondari kadri walivyoelekezwa wajitahidi na wahamasishe wanafunzi washiriki na tupate wawakilishi kama hivi, ambapo baadaye tunaweza kuwa na timu nzuri licha ya kuwa ya mkoa, lakini kuna wakati mwingine tunaweza kuwa na timu ya taifa kadri hivi tunavyoenda kushindana nao Mwanza, na sisi mkoa wa Ruvuma tuwe na wawakilishi kama walivyokuwa kina Esther Chaburuma.
Washiriki nao walikuwa na maoni tofauti kuhusu michezo hiyo.
Ukiangalia katika hii michezo ya UMISETA, wasichana wapo wachache kuliko wavulana. Kwa nashauri wazazi kwamba wawape watoto wao, sana sana watoto wa kike, chance ya kufanya kile ambacho wanachokipenda, kwa sababu baadaye itakuja inakuwa na faida kwao.
Mpira ni ajira pia unatengeneza undugu. Napenda kuiwakilisha wilaya hata nchi pia kuwakilisha nikiwa kama Bwana Samatta ambaye anachezea mpira nchi.
Naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.